Naam, na tunaelezwa kwamba wadau wa sekta ya gesi nchini wametakiwa kushirikiana kikamilifu na serikali ili kufikia malengo ya kuifanya Tanzania kuwa nchi ya uchumi wa viwanda. Tupate taarifa zaidi.
Kampuni ya usambazaji gesi nchini TOL, ambayo imekuwa ikifanya shughuli hiyo kwa miaka mingi, imekiri kuanza kuboresha utendaji kazi wake ili kuhakikisha Tanzania inafikia lengo la kuwa na uchumi wa kati. Akizungumza kwenye mkutano mkuu wa kila mwaka unaojumuisha bodi ya wakurugenzi pamoja na wanahisa wa kampuni hiyo, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa TOL Harold Temu amesisitiza maendeleo ya kiutendaji ya kampuni yataiwezesha kwa kiasi kikubwa kushiriki kwenye ukuaji wa viwanda vitakavyoanzishwa na kuendelezwa.
Ukuaji huo uliwezekana kwa kutekeleza mkakati wetu wa kuwekeza katika kuaminika, yani reliability ya service, katika kudhibiti matumizi. Uwezo ambao biashara imejijengea katika masuala haya umeiweka kampuni kwenye nafasi nzuri ya kunufaika na fursa zilizopo katika masoko ya nchi za SADC, za Zambia, Malawi, Msumbiji na Zimbabwe, bila kusahau soko la ndani la Tanzania.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa TPL, licha ya kukiri changamoto zilizojitokeza, amebainisha kuwa tayari hatua stahili zimechukuliwa kukabili changamoto hizo.
Kwa asilimia 44, mauzo tumeongeza kwa asilimia 8 na tunaendelea vizuri. Kwa sasa tunaanza kutoka nje ya Tanzania. Mwaka huu tuna mpango wa kuingia Zimbabwe yetu. Itakuwa fursa nzuri sana ya Watanzania kwenda kufanya kazi nchi ya nje na kupeleka nembo yetu ya Tanzania Oxygen nchi za nje. Tumebarikiwa sana, tuko Malawi, Zambia tumeanza kwenda na Mozambique, na kwa kweli mambo yanaendelea vizuri. Tunashukuru Mungu kwa miradi kama ya oil pipe.
Rajab Chwaya, Channel 10.